Anamwambia Yasar, isbir, isbiru ya ahla Yasar, kuweni na subra enyi watu wa Yasar, fa inna maw'idakumul janna, mtakwenda kukutana peponi nyinyi, peponi mtakutana. Kuweni na subra hivyo hivyo, usikate tamaa. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, Mungu atakwenda kukulipeni nyinyi kwa subra yenu ujira ambao hauna hisabu maalumu. Kuweni na subra Yasar. Ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wayulaqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Mwenyezi Mungu anasema ulaika, basi hao yujzauna alghurfata bima sabaru, watalipwa magorofa majumba makubwa makubwa kwa subra walizokuwa nazo, kwa kile walichokisubiria. Wewe kuacha nyumbani kwako sasa hivi kuna mechi ya kombe la dunia wanacheza huko, ukaja katika sehemu kama hizi unasubiria hali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sabru ala ta'ati llah. Wenyewe na Mtume mmoja katika ulama anasema subra imegawa katika sehemu tatu: sabru ala al-ma'siyah, sabru ala tarki dhunub, sabru ala ta'a. Yani sabra katika maasi, kuwa na subra, usifanye maasi, unakuwa na subra. Mwenyezi Mungu anasema ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru, hao tutawapa magorofa kwa sababu wamesubiria katika maasi, wamejitoa. Asabru ala taa, kumtii Mwenyezi Mungu, unasubiria. Ona unavyokuja salatul fajr nyakati za kiza, ona unavyokuja salatul isha nyakati za kiza, mpaka Mtume akawaonea huruma, akainua mikono yake akasema, bashiru ya Rab, bashiru almashain, wabashirie wenye kwenda nyakati za kiza, fi dhulmi ila almasjid, nyakati za kiza wanakwenda msikitini. Bashiru, wabashirie hawa Mwenyezi Mungu, anna mau'idahumul jannata khalidan fiha, kwamba waende kaishi katika moto, katika pepo yako, katika umilele usiokwisha. Ndio maana Allah akasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna, wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun, wabashirie pepo wao au ni peponi. Kwa sababu gani? Athqalu sala ala almunafiqin salatu al-isha, salatu al-fajr. Wanafiki sala zao ngumu mbili, sala ya isha, salatu al-fajr, hizi humkuti. Lakini Mtume akaona kwamba hawa wapewe bishara, kama wanafiki wamekosa bishara, wao wapate bashiru almashain fi dhulmi ila salat, fi dhulmi ila sala, wanakwenda nyakati za kiza msikitini. Ya salam. Ndio Mtume anasema hao watapata maghorofa, na ndio maana Qur'ani ilikuwa inasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, waamrishe watu wako kusali wawe na subra na sala hiyo. Kwa sababu gani? Ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru, watapata magorofa makubwa makubwa yenye kujengwa ndani ya pepo kwa sababu ya subra. Unajua watu wengi wanaona kwamba ile pepo tayari ipo, wanaona tayari ipo. Naam, pepo ipo, lakini ina utofauti mkubwa. Na utofauti wa pepo huwa inatengenezwa kutokamana na matendo yako uyafanyayo hapa ulimwenguni. Ile pepo ndio inatengenezwa. Kwa hiyo kuna mtu matendo yake ni 100%, basi kule Mwenyezi Mungu kamtengenezea kasri lake 100%, hakuna alichompunguzia. Kuna mtu matendo yake ni 50%, Mungu kamtengenezea jengo lake 50%. Kuna mtu ni 0%, naye kadhalika atapata vile vile 0%. Na ndio maana Mtume anasema inni a'lamu akhiru man yadkhulu aljanna, mimi ninamjua mtu wa mwisho atakayekwenda zake peponi. Sayamliku dunya 10 marrat, mtu wa mwisho atakayeenda peponi atamiliki dunia mara 10. Mtu wa mwisho atakayekwenda peponi, yani huyu matendo yake ni machache kabisa, hana matendo mengi. Kwa hiyo mtu huyu wa mwisho, Mtume anasema sayamliku dunya 10 marrat, ataimiliki dunia mara 10. Hii dunia ilivyo, hii dunia hujaitembea yote, ina mambo mazuri, ina utajiri mkubwa. Kwa hiyo mara 10 yake. Sasa hebu yule aliyetenda matendo mazuri atapata nini?
A'dadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at, nimeandaa kwa waja wangu wazuri jicho halijawahi kuona nilichoandalia. Wala udhunun sami'at, sikio halikuwahi kusikia. Wala khatara ala qalbi bashar, wala moyo haukuwahi kufikiria jinsi ulivyo au ilivyo hiyo pepo ya Allah. Hakuwahi moyo kufikiria. Licha kuwa tunasifiwa qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayamil khaliya, tunasifiwa matunda yake yako chini chini, watu watakuja kunywa kwa kas, yani vikombe vyake vizuri vilivyotengenezwa kwa dhahabu. Tunaambiwa katika pepo huko kuna lulu, wanawake wametengenezwa kwa lulu, wa hurul ain ka amthali lu'lu'il maknun inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna au safi hizi zote. Lakini sasa hizi sifa kwa mtenda mazuri matendo katika ulimwengu wake, sifa hizi zitakuwa ni maradufu ya vile ambavyo anazosifiwa, na akifika huko atakuja kuona kana kwamba hakuwahi kupata hata siku moja sifa ya pepo, hakuwahi kuipata sifa ya pepo, licha ya kuwa tunaelezana pepo hiyo. Sabr, Mtume anaambia isbiru, kuweni na subra enyi watu wa ala Yasir, fa inna maw'idakumul janna, nyinyi mtakwenda kukutana peponi. Peponi mtakutana. Ona washabashiriwa pepo hata hawajafa bado. Sumaya katika awalu shahada minan nisa, mwanamke wa mwanzo kufa shahid ni yeye Sumaya binti Khubbat. Yasir anakufa katika kiguzo, kaikwa na njaa, kaikwa na kiu, Mtume akaweza kumfungua, kafa pale. Mtoto wake Ammar amekuja kufa katika vita wakati wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ukhalifa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, kulikuwa kuna mizozo na Mtume alikuja kumwambia. Kuna kipindi kimoja Mtume anautengeneza msikiti wake pale Madina, ndio anza anaingia katika mji wa Madina, anautengeneza msikiti wake. Kanu nnasu yahmiluna hajaran hajaran wa kana Ammar ibn Yasir yahmilu hajaraini hajaraini, watu wanabeba jiwe moja moja, lakini Ammar anabeba mawe mawili mawili. Tupate adhan tumalize darasa yetu inshallah. Bila alamin. Kwa hiyo Ammar ibn Yasir katika mwaka wa kwanza Hijria, Mtume anatengeneza msikiti wake pale Madina, watu wanabeba jiwe moja moja kumpelekea Mtume. Yeye Ammar alikuwa anabeba mawe mawili. Ammar babake Yasir, mamake Sumaya. Akifika Mtume anamwambia, limadha tahmilu hajaraini hajaraini wannasu yahmilu hajaran hajaran, mbona wewe unabeba mawe mawili mawili, watu wanabeba moja moja? Akamwambia Ammar kumwambia Mtume, hajaratan liajli wa hajaratan lak, hili jiwe moja ni kwa sababu ya mimi, hili jiwe moja ni kwa sababu yako wewe Mtume. Mtume akamwambia hajaratan biashara, hajaratan, anasema annasu yajiduna hasanatan wa anta tajidu ashara hasanat, watu watapata mema moja moja, wewe utapata mema 10, wewe utapata 10 mema. Thumma baada dhalik, kisha baada ya hapo, satajidu ka'sa laban jazaan, utapata glasi ya maziwa kama ni malipo. Halafu Mtume akamwambia sayaktuluka alfi'atu albaghiya, kundi ovu litakuua. Ammar akawa hakulichukulia hili, hakulichukua. Mara ya pili sasa, wakana nnasu yahmilu labanan ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam libinai lmasjid, watu wakawa wanabeba saruji wanapeleka kwa Mtume. Fakanu yuthaqilunahu, wakawa wanamjazia Ammar ibn Yasir, yani wale wanaotia saruji wanamjazia katika ile maturubali yake, wanamjazia zaidi. Akifika Ammar ibn Yasir analiachia lile zigo alilobebeshwa, akasema ya Rasulullah, yuthaqilunani wa yahmiluna alayya ma la yastati'u an yahmil, ewe Mtume wa Allah, hawa mabwana wananitilia mimi saruji nyingi ambayo wao wenyewe hawezi kubeba. Yaktulunani, wananiua hawa nguvu zangu. Yahmiluna alayya ma la yahmilun, wananibebesha wasioweza kuyabeba. Mtume akamwambia Laisu haulai yaktulunak bal innama yaktuluka alfi'atu albaghiya, sio hawa wenye kukua. Laisu haulai yaktulunak, sio hawa watakuwa wewe. Innama yaktuluka alfi'atu albaghiya, kundi ovu ndo litakuwa. Wakati wa Sayyidina Ali na Muawiya ibn Sufyan ibn Abi Sufyan, kulikuwa kuna vita vikali, wakamuona Ammar ibn Yasir ameshakufa. Watu wa Yasa, watu wa Abu Sufyan, mtoto wa Abu Sufyan, Muawiya ibn Abi Sufyan, wanasema aliyemua ni watu wa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali anasema la, waliomuua ni watu wa Muawiya, kwa sababu wamekumbuka maneno ya Mtume, mwenye kumuua Ammar ibn Yasir ni kundi bovu hilo, kundi ovu, alfi'atu albaghiya. Ya salam. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tuone mihna ya Mtume katika da'wa yake ilikuwa si ndogo. Siku nyingine wanamchukua Rasulullah katika kipindi hicho cha miaka mitatu, wanampeleka katika Sha'b kwenye bonde, alafu wanaweka pale muaskaru shirk, wale maaskari wale madhubuti ambao hao makafiri huwa wanawatumilia kama ni sehemu ya kuwadhibiti wale waliozingira, yani muaskarul usara, majeshi ya mateka ndio hawa, wakimdhibiti Mtume akiwemo ndani ya Sha'b. Thalatha layalin, siku tatu, bighairi alaqli washarbi, hawakula wala hawakunywa. Wengine wanasema ilikuwa ni siku 19 wamewekwa pale ndani, hawana kula la kunywa. Wakanu yaakuluna alwaraqa, walikuwa wanachukua majani wanatafuna tafuna majani wanatafuna yale, wasahifa, na baadhi ya makaratasi yaliyobandikwa katika yale majabali, wanatoa yale, wanakatiana katiana, wanakula. Ndio maana Allah aliwasifu hawa, wanagawana, chukua kula, chukua kula, yani ile kusurvive hali yao. Lakini lam yaudu ila dinihim alula, hawakurudi katika ile dini ya mwanzo, wamekubali mateso yote. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan simahum fi wujuhihim min athari sujud. Allah kawasifu, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ashiratahum au ikhwanahum au abna walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum biruhin min ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا أولئك رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Hizi ni sifa zao wakuti. Hata kama wale Makureishi ni jamaa zao, ndugu zao, baba zao, watoto wao na vinginevyo, lakini kupeleka mapenzi yao kwao, basi tena washafarikiana baina ya imani zao, wao wanaamini lengine na wao wanaamini lengine. Allah anasema ulaika kataba fi qulubihimul iman, hawa sisi tushaziandika imani katika vifua vyao. Yakuluna waraka, wanachukua majani wanakula. Kaannahumul hayawanu fil ghaba, wamekaa kama wanyama katika misitu. Walakinnahum banu adam ikhtalafu min alhayawan, hawa ni wanadamu waliokuwa wamekhilafiana pakubwa na wanyama. Walakinna binusrati ddin yansuruna Allaha wala yubalun.
Wanamnusuru Mwenyezi Mungu na dini yake wala hawajali. Yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah kawaridhia na wao wako radhi na Mola wao. Tuko radhi na haya mateso tunaopitia. Tuba liman taraka ad-dunya qabla an yatrukuhu wa bana qabrahu qabla an yadkhuluhu wa ridha rabbahu qabla an yalqahu. Yani unaridhika na Mola wako na Mola wako anakuridhia wewe kabla hujakutana naye. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Ulaika hizbullah, hilo ndilo jeshi au kundi la Mwenyezi Mungu, na kundi la Mwenyezi Mungu ndilo lililofanikiwa peke yake. Kwa siku kadhaa wamewekwa katika shaab ili mtume asifanye kazi yake ya da'wa kule mtaani, kwa sababu lile jambo ni geni na analolifanya mbele za watu alitambulikani, na walijua ya kwamba litakuja kuwa tatizo kubwa baadaye. Kwa hiyo Muhammad tusimpe nafasi ya kuweza kufanya hii kazi. Watukufu wa Islamu, mtume akaja zikamshukia aya tulizozisoma na aya nyingine aliyoambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Miaka mitatu Muhammad umefanya da'wa hiyo, na sisi tumezunguka katika hiyo miaka yake mitatu tu peke yake. Sasa umeshamaliza mwaka wa tatu, mtume anaambiwa sasa lidhihirishe jambo tulilokuamrisha na wapuuzie mbali washirikina. Hili tulilokuamrisha lidhihirishe, washirikina achana nao. Allahu akbar. Analificha, la yatafazza'u an-nasu bihadha al-amru gharib, watu wasifadhaike na hili jambo. Yaqulu Allahu lahu an yatajahara bihi, Mwenyezi Mungu sasa anamwambia lidhihirishe jambo hili, lidhihirishe. Ndo pale Allah alipomsifu wama yantiqu anil hawa, si matashi yako hayo Muhammad, in huwa illa wahyun yuha, huu ni wahi wetu Muhammad, ufikishe wahi wetu tunakupa nao. Anakufunza Jibril, allamahu shadidul quwa, Jibril anampa ujumbe huo kutoka kwa Allah. Sasa msikilize Jibril anamwambia nini mtume wetu Muhammad. Mtume anasema zilipoteremka aya hizo, nilikuwa nimekaa ninafikiria jinsi gani ninaweza kwenda kuwaonya jamaa zangu wa karibu, kwa sababu aya zimekuja wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu kwanza. Fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, weka wazi tulilokuamrisha sasa, washirikina wapuzie, lakini wa andhir ashirataka alaqrabin, ahlu baiti wako wana haki kubwa kabla ya wengine. Kwanza nyumbani, charity beginnings at home, kule kwako kule katafute mawaziri, katafute mawakili watakaosimama na wewe katika hili jambo. Andhir ashirataka alaqrabin wahfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, na hakikisha unamhifadhi kwa ubawa wako yule atakayekufuata katika waumini. Fa in asauka, wakienda kinyume, wakikuasi, hawakukubali kipindi umewafuata, faqul inni bari'un mimma ta'malun. Sasa waekee wazi kwamba mambo yao ya kishirikina uko mbali nayo, katika wanaoyafanya waambie uko mbali nao. Watawakkal ala al-aziz rahim, na Muhammad uendelee kutegemea kwa Mwenyezi Mungu. Tambua unalokutana nalo, tegemea kwa Mungu. Shida, tawakkal ala Allah. Qadhiya, tawakkal ala Allah. Hawaij, tawakkal ala Allah. Mtume anaambiwa hivyo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, utawakkal kwa Mwenyezi Mungu ambaye alladhi yaraka hina taqum, anakuona kipindi unasimama usiku unaomba, wataqallubaka fi sajidin, na jinsi unavyogeuka geuka katika sijida yako, innahu huwa samiul alim. Anasema Mtume, nilikuwa nimekaa nafikiria naanzaje kwenda kuwafuata watu wa nyumbani kwangu. Araftu, Mtume akasema inni imbadatu biha qaumi araftu lahum au alimtu lahum ma akrahu, nimetambua ya kwamba hili jambo lililonalo lau nitakwenda kulianzisha kwa watu wangu, imbadatu biha qaumi alimtu lahum ma akrahu, nitapata kutoka kwao mambo ambayo sijawahi kuyapata, yani mambo yenye kunichukiza ndio nitapata kwao. Sasa Mtume anasema fasamatu, nikanyamaza kimya, naogopa siwezi kuwafuata.
Fasammatu, nimenyamaza. Huu ni muhali kwamba unamfahamu fulani, unamfahamu hasali, hafungi, hazaki, hahaji, unamfahamu katika hizi sehemu na unajua kwamba hana matendo mazuri, lakini una muhali, huwezi kumfuata ukamwambia bwana, achana nayo haya, njoo huku, njia hii hapa. Unaogopa. Kwani Mwenyezi Mungu amesema vipi? Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah anasema, na ni nani yule mzuri wa maneno? Ahsanu qawlan, mzuri wa maneno, mimman daa, yule mwenye kuwaita watu ila Allah, kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, wa amila salihan, sio anawaita tu watu wema katika mema, lakini hatendi mazuri. Wa amila salihan. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kuwaambia watu, ole wao wale ambao wanasema mambo alafu hawayafanyi kazi. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la ta'malun, ni mabaya yaliyoje. Atamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa tatluna alkitab, mnawaambia watu wema alafu nyinyi huo wema wenyewe hamuufanyi, alafu mnakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ni vipi? La takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum, usiwe kama wale waliomsahau Mungu na wewe sasa ukawa unajisahaulisha. La, hapana, uwe na taratibu, unalingania katika njia nzuri, huku ukiwa na wewe unatenda matendo mazuri, alafu uwe katika Waislamu. Sasa ule muhali ndo kitu kibaya na ni kitu cha hatari. Abdul Uzza al-Muzani katika kabila lake la Al-Muzani anafuatwa na Makuraish, anafuatwa na Waislamu wa Madina, anaukubali Uislamu Abdul Uzza al-Muzani. Lakini ni kijana ambaye kabla ya kusilimu kwake qad da'athu dunya, dunia imemwita. Na tukisema kwamba dunia imemwita, ijtamaat umuriha kulliha ala yadai kwamba mambo yote yamekusanyika katika mikono yake, maanake hana haja isipokuwa anaitaka. Waqad a'taha dunya ammuhu, na aliyempa dunia ni ammi yake. Ammi yake alikuwa akiishi naye, alimpa dunia, maanake hakuwa na haja isipokuwa ammi yake alikuwa anamtekelezea. Kijana ambaye alifiliwa na babake, alifiliwa na mamake, Abdul Uzza al-Muzani. Aliposlimu akawa anaishi kwa siri, ammi yake asitambue kwamba kashaslimu, kwa sababu kile kitendo cha Uislamu katika ardhi au kabila la watu wa Maziniyu likitambulika, basi linakuwa ni vita vikubwa na unauliwa ukislimu, ukimfuata Muhammad. Na ili kabila la Maziniyu pamoja na mji wa Madina ni karibu mno, kama vile mimi kutoka hapa na kusogea zangu mpaka katika ardhi ya Pinda Mgongo, mpaka pale ni kabila, ni sehemu iliyokuwa imekabiliana, aqrab albalad, miji iliyokuwa inatizamana mno. Masahaba wakitoka zao huko Madina, njia yao kuelekea Sham, Oman, Samarkanda, ndio njia hii wanapita katika kabila la Muzani. Ndio akamkuta kijana huyu akamsilimisha. Ameishi Uislamu wake kwa muda kadhaa, mwisho anamsubiria ammi yake naye atoe ilani ya Uislamu, lakini ilikuwa hamna anachokifanya ammi yake. Ikabidi kijana amfuate ammi yake na kumwambia, ya ammi, kaondoa muhali sasa, ya ammi, ewe ammi yangu, laqad intadhartuka kathiran, nimekusubiria sana, an tu'lina shahadataini, uzitamke shahada mbili, walam tu'linuha, lakini hukuzitamka hizo shahada mbili. Wa inni qad tabatu dina Muhammadan, mimi sasa nimeshaingia katika dini ya Muhammad. Wa u'linu shahadatain, na ulimi wangu umeshaitangaza shahada mbili. Ammi yake takadu tamayazu min alghaidh, alikasirika mpaka mizizi ya shingo ya kichwa inaonekana. Akamwambia, wallahi la anza'annaka kulla shay'in a'taituka iyyahu wala adribannaka amama ru'usi hadha albiladi kullihim kay liyakuna mithali lishababi mithlak.
Anamwambia wallahi nitakupokonya kila nilichokupa na nitakupiga bakora mbele za hawa watu wa mji wote, ili iwe ni mfano kwa kila kijana kama wewe ateke mkubali huyo Muhammad. Alafu kampokonya kila chake, akampa matambara mawili tu, matambara mawili tu tena machafu, akayafunga katika mfungo wa rubega wanaofunga mahujaji, akaondoka. Kakisa kavunja muhali kumwambia ammi yake kwamba mimi nimeukubali Uislamu. Sasa Mtume ana muhali ya kwamba nawezaje kuifikisha dawa kwa watu wangu, nawezaje? Sasa Mtume anasema araftu, nilitambua, imbadatu biha qaumi alimtu lahum ma akrahu fasammattu, nimetambua nikienda kusema maneno kwao yale ambayo yatakuwa yanawalingania wao, nitasikia kutoka kwao mambo ambayo yananichukiza, nikaamua kunyamaza kimya na nisiwaambie chochote, niwaache tu. Fajaani Jibrilu, Mtume anasema akanijia Jibril, faqala li, akaniambia ya Muhammad, e Muhammad, in lam taf'al ma amaraka bihi rabbuka adhabaka binnar. Ewe Muhammad, ikiwa hujafanya lile ambalo Mola wako kakuamrisha nalo, atakwenda kukuchoma kwa moto. Aya za Quran, ya ayuha rasul balligh bima unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simu amaraka bihi rabbuka adhabaka binnar. Kama hujafanya agizo la Mungu kufikisha kwa watu wake da'wa, tunakwenda kukuchoma kwa moto Muhammad. Hadithu sahih Bukhari, Muslim, Baihaqi. Allahu akbar. Mtume anasema fakhiftu ala nafsi, nikaogopa. Ya Rab, arsaltani ilayhim birrisala la tuakhidhni bima fa'ala sufahaa minni, umenitumiliza kwao kwa ujumbe, usinichukue mimi kwa yatendayo wakosefu. Ya Rab. Allah anamwambia wallahu yasimuka minan nas la tuakhidhni bima fa'ala sufaha minni, usifanye, usinichukulie, usinipatilize kwa wale wayafanyao wapuuzi walio nyuma hawataki kukurudia wewe kwa taa. Mtume anasema nikamwita Ali. Sayyidina Ali anatusimulia, anasema fadaani Rasulullah, Mtume akanita, ya Ali isna lana, Mtume anamwambia Ali, isna lana taaman, isna lana shatan ala sa'in min taamin, chukua mbuzi mmoja mzuri sana mtengeneze, halafu mtie katika chombo cha chakula. Thumma a'idda lana ussa laban, kisha tuandalie maziwa vizuri. Thumma jma' li bani Abdi Muttalib, akisha watu wa nyumbani kwangu wote wafuate, waite wana chakula cha mchana hapa nyumbani kwangu waje kula. Saidna Ali anasema fafaaltu, nikafanya. Nilipofanya, thumma ijtamaat lahu yawmaidhin wahum 40 rijalan yaziduna rajulan am yanqusun. Anasema nikakusanya takriban watu 40. Wakati huo walikuwepo watu wa nyumbani kwa Mtume Bani Abdi Muttalib, walikuwepo takriban watu 40 wote kawaita Saidna Ali nyumbani kwa Mtume kwa ajili ya chakula cha mchana. Wanazidi 40 au wanapungua. Fihim a'mami, wapo ammi zake Mtume Abbas, Hamza, Abu Lahab al-Kafir al-Khabith, ammati zake, shangazi zake Arra, Barra, Safiya walikuwepo, watoto zake Zainab, Fatima, Ummu Kulthum walikuwepo, mke wake Khadija, wote wote walikuwepo hapa. Sayyidina Ali mwenyewe alikuwepo. Anasema thumma sanaa lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sanaa ta'am, Mtume akawaandalia chakula vizuri, watu wakala. Anasema Sayyidina Ali faakalu hatta nahalu ma nara illa athara asabi'ahum wallahi law kana ar-rajulu la yaakulu mithlahu. Watu wakawa wanakula tukawa hatuoni isipokuwa athari ya mikono yao tu watu wanavyokula. Mtume akaniambia isqihim ya Ali, wape vinywaji hao. Akachukua Saidina Ali maziwa akawanywesha. Anasema waimullahi law kana ar-rajul la yakulu mithlaha, lau mtu angelikuwa anakunywa mfano ule, au la yashrabu mithlaha. Anasema walamma arada an yukallimahum rasulullah, Mtume sasa anataka kuifanya kazi yake ya da'wa, kufikisha sasa kwa watu wale, kutokamana na njia alizozitumia kwa kuwaita kwa chakula. Ameona washakusanyika, sasa niwalinganie. Lamma arada an yukallimahu, Mtume anataka kusema, badarahu ammuhu Aba Lahab, Abu Lahab. Abu Lahab akamuinterrupt kwa maneno, kamvamia kwa maneno kabla mtume hajasema. Mtume hajasema kitu, badarahu ammuhu lahadda sa'arakum sahibukum hadha, huyu amekurogeni, huyu anataka kufanyeni uchawi hapa. Mtume akamwambia mkimaliza kula nendeni zenuni. Kaona khairu ijabati as-sukut, bora hapa nyamaze kimya, nisijibu chochote, mkimaliza kula nendeni zenuni. Watu wameweza kula wakaenda zao, lakini mtume bado ajue kwamba hii kazi lazima ifanye. Asipoifanya Allah kashamwambia tunakwenda kukuchoma kwa moto, aondoe muhali tena. Andhir ashirataka alaqrabin. Siku ya pili amekaa na Saidina Ali, anamwambia tena, ya Aliyu, ewe Ali, isna lana kama kunta sana'ta bil amsi min al-akli wash-sharbi fa inna hadha ar-rajul qad badarani ila ma sami'ta qabla an ukallima al-qaum. Tuandalie tena chakula kama jana, kinywaji utuwekee karibu. Kwa hakika huyu bwana kabla sijataka kusema yeye kashanivamia kwa maneno yake. Tuwekee tena chakula. Saidina Ali. Ali kaandaa tena chakula, kawakusanya watu, watu wakaja kala. Lama arada an yukallimahum Rasulullah, mtume anataka kunena nao, badarahu ammuhu Abu Lahab wa qala lahadda saharakum sahibukum hadha. Mtume anataka kusema, akasema Abu Lahab kamuinterrupt kwa maneno, anakufanyeni uchawi huyu ndugu yenu. Mtume akamwambia mkimaliza kula nendeni zenu. Siku ya tatu mtume huku Jibril anaendelea kumwambia fama ballaghta risalatahu wallahu yasimuka minan nar. Jambo hili likawa linampotezea mtume akili ya kutaka kuwalingania wengine zaidi ya watu wake nyumbani kwake, ndo muhimu. Isna lana ya Ali taam, tuwekee tena chakula ewe Ali. Fa inna hadha alladhi qad badarani ila ma sami'ta qabla an ukallima alqaum, huyu mtu kanivamia kwa maneno kabla sijasema na watu. Ali kaandaa tena chakula. Siku hii mtume akawa wa kwanza yeye kusema, ya sabahahu, enyi ndugu zangu ya Bani Abdi Muttalib. Mtume akawa ndo wa mwanzo kusema siku hii, kawahi. Wallahi law gharartu nnasa jamia ma gharartukum wala in kadhabtu nnasa jamia ma kadhabtukum inni la rasulullahi haqqan wa laqad ji'tukum bihaqqi latalamuna anni rasulun min Allahi khassa wa ila nnasi kafa latamutunna kama tanamuna wala tub'athunna kama tastayqadhun wala tujzaunna bima amilu yawma alqiyamata fa inna biha aljannata khalidan fiha am an-nari khalidan fiha. Enyi ndugu zangu, lau mimi nitawapoteza watu wote, watu wote nitawapoteza, nyinyi siwezi kuwapoteza, nyinyi ni watu wa nyumbani kwangu. Kama nitawadanganya watu wote, nyinyi siwezi kuwadanganya, nyinyi ni watu wa nyumbani kwangu. Mimi kwenu ni mtume wa kweli, nimekuja kwa watu wote, nasema kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu nimeletwa. Mutakufa kama mnavyolala, mtafufuliwa kama mnavyoamka, mtahisabiwa kwa mnayoyafanya. Huko kuna pepo, mtaishi milele peponi, au moto, mtaishi milele motoni. Wallahi inni la ara shaban min al-arabi jaa qaumahu biafdala mimma ji'tukum bihi wa laqad ji'tukum bi umuri dunyakum wa ukhrakum. Mimi nimewatizama vijana wa Kiarabu wote katika mji wangu huu wa Makka, sikumuona kijana yeyote aliyekwenda katika familia yake na mambo bora kama niliyokuja nayo mimi katika nyumba yangu hii. Nimekuja kwenu kwa ajili ya dunia yenu na kwa ajili ya akhira yenu. Man yuaziruni fi hadha al-amri ila an yakuna akhi, niambieni nani atakuwa waziri wangu katika hili jambo ili anisaidie kulifikisha mahala pake. Faqala Aliyu saakunu waziruka ya Rasulullah. Sayyidina Ali akawa wa mwanzo akasema mimi nitakuwa waziri wako ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akasema inna hadha sahibi fi kadha wa kadha fasma'u lahu wa ati'u, huyu ni ndugu yangu kwa hili na hili, msikilizeni na mumtii. Faqamu, wakasimama baadhu ahlu baitihi, baadhi ya watu nyumbani kwake, miongoni mwao Abu Lahab. Abu Lahab akawa mwanzo kusimama. Fadhahaku, kisha wakacheka bilistihzai, wamecheka kile kicheko cha kumfanyia mzaha mtume, wanamfanyia mzaha. Ha, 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 ha. Inna Muhammadan yaz'umu annahu nabiyyu wa lam yamliku ahadan min ash-shajari an-nakhl. Anasema huyu Muhammad anadai utume, hata mtende hana huko nje, hana hata mtende. Ya Aba Talib, ewe Aba Talib, Inna sahibaka hadha, hakika ya huyu mtoto wako, yaqulu lana an yusma aliyu wa yuta, anatuambia sisi tukisikiliza hichi kitoto alafu tukitii hichi Sayyidina Ali hichi hatuwezi kufanya. Fakharaju, wakatoka wale, wakabakia baadhi ya watu wenye kumuonea tabu Mtume. Mtume akawaambia sasa kuelekea, ya ammi, ewe ammi yangu Abu Talib, inqidh anfusak minan nari fa inni la ughni anka min Allahi shay'a. Ya Fatimatu binti inqidhi anfusaki minan nari fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Ya Safiya inqidhi anfusaki minan nari fa inni la ughni anki. Mtume kawaelekea wote wale watu wa nyumbani kwake, alafu akawaambia zihifadhini na zichungeni nafsi zenu kutokamana na moto wa Jahannam, sitakwenda kuwa msaada kwa yeyote kesho kiyama mimi. La tatruki taqwa tiqal ala nasab ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Chungeni nafsi zenu wenyewe na watu wa nyumbani kwenu. Kwa sababu gani? Yauma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Watu watakuja kukimbiana siku ya Kiyama, kila mtu anaitizama nafsi yake. Likulli imri'in yawma idhin sha'nun yughni yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Nafsi ya mtu haitakuwa yenye kumiliki chochote isipokuwa yeye mwenyewe tu. Mtu atajitizama mwenyewe, hamtizami mtu mwingine. Ndio maana man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha. Kama una mazuri unatenda ulimwenguni kwako, hiyo ni kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe, na mwenye kutenda mabaya katika ulimwengu wake ni kwa nafsi yake mwenyewe. Kama ni pepo anajipa yeye mwenyewe, kama ni moto anajipa yeye mwenyewe. Hakuna wa kumuingiza mtu peponi wala hakuna wa kumuingiza mtu motoni isipokuwa Allah jalla fi ula, baada ya kupiga darubini matendo ya mwanadamu anayoyafanya. Mtume ametoka zake nje ya mji wake wa Makka, akasimama katika ulima unaitwa Safa. Aliposimama katika ulima Safa, akaanza kuwatizama watu wa mji wake wote. Baada ya kuwatizama kwa muda mchache, akawaita, ya sabahahu, ya sabahahu, enyi jamaa zangu, enyi jamaa zangu. Wote wakakusanyika. Mtume akawaelekea akawaambia, ya bani Ka'b ibn Lu'ay, ya bani Ghalib, ya bani Fihr, ya bani Hashim, araaitum law akhbartukum anna khayla nasfahu hadha aljabal turidu an tughira alaykum saddaqtumuni, mnaonaje nikikwambieni ya kwamba hili jabali mnaloliangalia hapa linataka kukuangukieni, kukuvurugeni, mtaniamini? Qalu naam, wakasema ndiyo Muhammad. Mtume akauliza tena, hal tusaddiqunani fima akhbarukum, mtakuwa na imani na mimi kile nitakachokupeni habari nacho sasa hivi? Qalu ma jarabna alayka kadhiba mundhu nashatika ila al'an, sisi hatukuwahi kushuhudia uongo kutoka kwako tokea ujana wako mpaka sasa hivi. Mtume akasema, inni nadhirun lakum baina yaday adhabin shadid, mimi kwenu ni mjaji wa kukuokoeni nyinyi na adhabu ambayo inaumiza mno. Nimekuja kukuokoeni na adhabu kali. Ammi yake yuko pembeni, Abu Lahab analisikia lile, hajachoka kule nyumbani, anakuja kuwafuata watu nje. Sasa akamwambia, tabbalaka wa la'anaka Allahu ya Muhammad sairu yaumina ama da'autana illa lihadha, wewe umeangamia kweli na ulaaniwe wewe Muhammad. Siku nzima hii kwetu sisi hukutukusanyia lengine lolote isipokuwa hilo. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha ile tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata la ila akhir sura. Kaangamia yeye, sio wewe Muhammad. Kalaanika yeye, sio wewe Muhammad, yeye na kila kitu chake, lakini wewe Muhammad uko salama. Mtume anaingia katika miji ya jamaa, anaingia katika ile miji ambayo kaikusanya pale. Sasa anaifuata katika miji yao au katika makabila yao kabisa, kawakusanya kawalingania. Sasa anaoingia katika makabila yao kabisa, ya bani Kaab kulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu wa Bani Kaab semeni la ilaha illa Allah tuflihu. Nyuma yake yuko ammi yake, wa kana min waraihi ammuhu yaqul, ammi yake huwa anasema nyuma yake, la tusaddiquhu fa innahu majnun, msiwe na imani naye huyu amechizika. Mtume anatoka katika kabila la Bani Kaab anakwenda Bani Luai, ya Bani Luai qulu la ilaha illa Allah Tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Ammi yake anasema la tusaddiqu fa innahu majnun, msimwamini muongo huyu. Anakwenda katika Bani Ghalib, anakwenda katika Bani Hashim, kila kabila katika makabila 12 ya Maka mtume anaingia, lakini ammi yake nyuma anasema msimwamini huyu ni muongo. Alafu waliokuwa katika mji ule huwa wanasema inna hadha min waraihi ammuhu yaqulu lana alla nusaddiquhu fama nahnu an nusaddiquhu fama minna nusaddiqu. Huyu wa nyuma yake anasema tusimwamini, sisi ni nani tukamwamini yeye? Huo ndio uzito wa kazi ya da'wa ambayo mtume kapitia, na kazi hii katuachia nayo sisi tuiendeleze. Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Nyinyi mmekuwa ni umma bora, ta'muruna bil ma'ruf, ukhrijat linnas, mnawatoa watu katika kiza, ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema, tanhauna 'anil munkar, mnakataza maovu, wa tu'minuna billah, mmekuwa na imani ya Mwenyezi Mungu. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, watu wa ahlul kitab waliopewa vitabu vya Suhufi Ibrahima, Zabur, Injil, Taurat, wangelikuwa wana imani wale watu wa kaumu hizi, ingelikuwa ni bora zaidi kwao. Lakini minhumul mu'minuna, miongoni mwao ni waumini, wa aktharuhumul fasiqun, wengi walikuwa ni mafasik. Ummati wetu sisi aktharuhumul mu'minun wa minhumul fasiqun, wengi ni waumini, wachache ni mafasik. Allahumma ja'alna minal mu'minin, ewe Mwenyezi Mungu tujalie sisi katika watu waumini. Allahumma ja'alna min ibadika salihin, ewe Mwenyezi Mungu tujalie sisi katika waja wako wema. Allahumma la taj'al lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadaita, wala hajatan min hawaiji dunya wa adhabil akhirah illa qadaitaha ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Darsa hii ya kisa cha mtume katika da'wa yake itaendelea.